Watu 13 wamethibitishwa kufariki na wengine 19 kuachwa na majeraha ya moto baada ya kulipuka kwa lori lililokuwa limebeba mafuta ya petroli. Lori hilo lilipata ajali usiku wa kuamkia leo baada ya kugongana na lori lingine ana kwa ana.
Usiku nikiwa ninalala nikasikia mlipuko. Kuamka kukimbia nikuje, nikakutana na wenye walikuwa wanachomeka wakikimbia, watoto, wamama, wakina baba wakikimbia. Kukimbia kuja kufika hapa tukapata gari inaungua hapa na watu wengi walikuwa hapa wenye walikuwa wanachomeka. Saa wenye kuzima moto wakikuja kuzima hiyo moto, kuangalia hii line yote kulikuwa na watu wenye walikuwa wamechomeka, wakina mama, wakina watoto, wakina baba, wengi walikuwa wamechomeka hapa.
Kulingana na komanda wa polisi Charles Chacha, ajali hiyo ilitokea saa 5 kasorobo usiku wa Jumamosi katika kijiji cha Malanga. Jumla ya watu walionusurika ni 29. Watu 19 wamelazwa katika hospitali ya Siaya, wengine watano wamelazwa katika hospitali ya Inuka na wengine watano kulazwa katika hospitali ya Yala. Wakazi wanasema hapakuwa na dalili za kuokoa watu wengine kwani moto huo ulikuwa unaenea kwa kasi na ilikuwa vigumu kuukaribia.
Moto ilikuwa kubwa sana, hatungeweza kufika karibu. Na kulikuwa na watu walikuwa wamechota mafuta ya kwanza wameenda. Wale walirudi ya pili ndio wale wameungua, ndio wale mafuta ambao mnaona iko mahali hapa. Kuna watu ya pikipiki, kuna wamama na kuna watoto.
Watu walisudia hapa kukuja kuchota mafuta. Mwanzo mwanzo wenye walitangulia kukuja walichota mafuta wakaenda nayo. Kurudi trela ikalipuka, ilichoma watu. Hapa penye tuko hapa wamama wamechomeka hadi na watoto pamoja na wanaume.
Kulingana na wakaazi, wazimamoto walifikia sehemu hiyo baada ya masaa 3 na kuzuia moto kuenea. Baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Gem wametoa rambirambi zao katika mtandao wa kijamii kwa familia zilizoathirika. Viongozi hao wameendelea kuwasihi wananchi wawe makinifu na kuepukana na tanka za lori zinazosafirisha petroli. Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Lucy Riley.